Basi tunakwenda kusoma Biblia yetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 36, nayo inasema hivi: ewe mpumbavu, uipandaye haiuiki isipokufa. Na tukisoma tena somo la leo, tunajifunza juu ya mbegu. Mbegu ni kitu gani? Tukisoma tena Yohana 12 mstari wa 24 inasema chembe ya ngano isipoanguka chini ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ndio maana nasema tunajifunza juu ya mbegu. Mbegu inakuwa ni moja, ndio maana inaitwa mbegu. Hakuna mbegu nyingi, ni mbegu ni moja. Alafu sasa ikipandwa kwenye ardhi inatoa 50, inatoa 100, nyingine inatoa maelfu. Na zile 100 ukipanda zote, kwa mfano ni muhindi mmoja umepata, ukapanda zote 100, unapata sasa kila moja ikazaa 100 tena, ni maelfu na maelfu ya mbegu umepata. Kwa hiyo mbegu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yoyote. Mbegu hutoa na huzaa. Lazima kwanza, ili mbegu iweze kutoa au kuzaa, ni lazima ifukiwe chini, ioze, alafu ndipo ichipue, kisha izae. Ichipue au ikue, ndipo izae. Bwana asifiwe sana. Mbegu ikikaa hivi hivi haiwezi kuzaa, lakini